Pokea wepesi katika kila jambo. Pokea nguvu ya kuomba. Pokea misuli ya imani. Pokea majibu yako. Mungu akupe wepesi wa maombi. Kila uzito unaokuzuia kuomba ukuachie usiku wa leo. Mungu akusaidie. Mungu akupiganie. Mungu akutetee. Mungu aamshe misuli yako ya ndani ya kimaombi. Mungu ayajibu mahitaji yako. Mungu akumbuke haja moyo wako, akutetee, akusaidie kabisa, akuvushe hapo, ukauone wokovu wa imani yako, ukauone mkono wa Mungu katika maisha yako. Inuka tena, unaweza kuomba usiku wa leo, unaweza kuliitia jina la Bwana. Mungu akakusaidia, Mungu akakutetea, Mungu akakupigania. Usikate tamaa, inuka tena katika maombi. Nataka niombe na wewe usiku wa leo. Omba kabla kulala. Usikubali kulala bila kuomba. Usikubali, usikubali. Shetani muongo, shetani muongo anaweza kukudanganya kwa mambo mengi. Usikubali, omba hata kwa kujilazimisha. Uko uponyaji wako, uko wokovu wako, iko nguvu ya Mungu juu ya maisha yako. Twende tukaombe kwa ajili ya usiku wa leo. Bwana Mungu, nasema asante kwa kibali cha usiku wa leo. Asante kwa neema hii. Najua si rahisi kufika majira haya. Wako wengi walitamani kufika majira haya lakini wameshindwa. Wengine wamepokea taarifa mbaya, wengine wanaumwa sana, wengine Bwana wameshindwa kwa sababu mbalimbali, lakini Mungu umetupa neema na kibali. Asante kwa ajili ya mtu huyu. Najua Bwana liko tumaini la kwenda kumjibu tena, liko tumaini la kwenda kuinuliwa, liko tumaini la kwenda kufunguliwa. Hata sasa Bwana, usiku wa leo tunaufungua kimaombi, naenda kila kinyume na nguvu za giza za usiku, hizo ndoto mbaya zinazomfuatilia na zikemea kwa jina la Yesu. Mawazo machafu yanayomfuatilia na yaondoa kwa jina la Yesu, na ukomboa usiku wa leo ukawe ni usiku mzuri. Majinamizi na mapepo na amuru vipigwe kwa jina la Yesu, vyote viteketezwe kwa moto ulao katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutetee usiku wa leo. Pokea amani, pokea wepesi, pokea ulinzi kila mahali. Anza kuachilia ulinzi sasa, ulinzi wa maombi kwenye nyumba yako, ulinzi wa familia yako, ulinzi wa kila unaolifanya. Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Kila mabaya yanayotumwa kwako na yageuza yarudi kwa aliyeyatuma katika jina la Yesu. Kila aliyetuma baya, kila aliyeweka mitego kwa ajili yako, na amuru mitego hiyo ifyatuke na kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Bwana ikutetee usiku wa leo, ukauone mkono wa Bwana usiku wa leo, ukaone wepesi. Kama kuna mahali panasumbua, gusa mahali hapo. Mungu akuponye, Mungu akufungue. Nguvu za giza zote ziachie, toka magonjwa, toka udhaifu, achia kwa jina la Yesu. Kila udhaifu uliokukamata ukuachie kwa jina la Yesu. Kila uzito uliokukamata achia wa uzito, roho ya uzito ninakuondoa kuanzia sasa, toeka, hauna mamlaka. Achia roho ya uzito, achia roho ya uzito, uzito uliokukamata, roho ya maumivu na mateso ya kuachie kwa jina la Yesu. Uko na mahitaji yako, Mungu akutane na mahitaji hayo, Mungu akufungue, akusaidie. Wewe unahitaji amani, unahitaji ndoa, unahitaji mume, mke, Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutetee, Mungu akupiganie, akujibu haja ya moyo wako, akupatie mtu sahihi, akupatie watu sahihi. Wewe unahitaji kazi, Mungu aguse maisha yako, aguse mikono yako, ifunguliwe mikono hiyo, ukapokee kazi, ukapokee uchumi katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza zilizokaa kwenye mikono yako zikuachie kwa jina la Yesu. Achia mikono ya mtu huyu, achia mikono ifunguliwe, achia mikono ipate kazi, achia mikono ipenye kiuchumi kwa jina la Yesu Kristo. Na tabiri ya kutamka, Mungu akakuinue, Mungu akakutetee. Na wewe ambaye umewekewa uzito, haupigi hatua za kwenda mbele, hiyo roho ikuachie. Na komboa miguu yako, na komboa nyayo zako, na komboa hatua zako katika jina la Yesu. Ewe pepo unayemzuia mtu huyu asiende mbele, na kuamuru ondoka, hauna mamlaka. Achia miguu hiyo, toka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Wewe uliyefunga mipango, uliyefunga hatua, uliyefunga mambo yasiende mbele, na kuamuru achia, hauna mamlaka. Wewe uliyetupiwa roho za giza, vitu kutembea tembea kwenye mwili, nyoka kukutesa usiku, nyoka kukusemesha katika nguvu za giza, katika ulimwengu wa roho, naondoa hilo joka, naondoa hilo pepo, kamatwa moto kwa jina la Yesu, na kulipua hiyo nguvu za giza, na kulipua ndani ya mtu huyu, na kulipua ndani ya moyo wake, na kulipua usiku wa leo. Toweka kwa jina la Yesu. Achia usiku wa leo, achia usiku wa leo, achia mwili huu, achia sasa. Natuma ukombozi, natuma malaika waje mahali hapo ulipo, wakufungue, wafungue vifungo vyote vilivyofunga mwili wako, vilivyofunga moyo wako, vilivyofunga hatua zako katika jina la Yesu. Ewe adui unayepambana mtu huyu kuzuia maneno asiombe, unampa roho ya giza, unampa kuchoka, unampa kupiga miayo tu, nafungua hayo majinamizi ya mapepo, majini mahaba, majini subiana, makata.
Toka, pigwa kwa jina Yesu, chomoka, achia usiku wa leo, achia mwili huu, si mali yako, achia familia hii, si ya kwako, katika jina la Yesu. Natuma ukombozi, natuma ukombozi, natuma ukombozi, natuma ukombozi, upite ndani yako, upite ndani yako. Na haribu kila roho za giza, na haribu kila kazi za kichawi, na vunja na kuponda, na vunja na kuharibu katika jina la Yesu. Haribu, haribu, haribu kila mipango ya usiku ya giza, kila mipango ya giza. Kamata wakuu wa anga, nenda kawashughulikie huyo mkuu anayeongoza kikosi hicho. Tunaenda koko, tunamfuata kivita, tunalipua na kuharibu kila kazi zao na kuharibu kila mipango yao. Iharibiwe usiku wa leo, iharibiwe usiku wa leo. Vitisho vya usiku, hofu za usiku, roho ya mauti ikuachie kwa jina la Yesu. Ondoka roho ya mauti, hauna mamlaka juu ya mtu huyu, ninakuondoa. Toka roho ya mauti, toka roho ya hofu, toka roho ya vitisho, toka roho ya uzito, ondoka kwa jina la Yesu. Ninakuondosha katika jina la Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea wepesi wa usiku, pokea wepesi wa usiku, ukalale vizuri, ukashinde vizuri, Mungu akakutetee. Kutana watu wako wa hatima yako katika jina la Yesu. Kila mipango mibaya tunaivuruga na kuifuta katika ulimwengu wa roho. Mungu akutetee, Mungu akutetee na haja moyo wako, liko hitaji lako unatamani, Mungu akusaidie, Mungu akupeleke mahali ufanyikiwe kwenye jambo fulani. Iko vita imeinuka mbele yako, Mungu akutie nguvu, Mungu aiyeyushe hiyo vita, Mungu akuvushe mahali hapo. Pokea ujasiri, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kwenda mbele katika jina la Yesu. Kila walioinuka juu yako, watesi wale ambao wamesimama kinyume nawe, wakamatwe katika ulimwengu wa roho, wapigwe kwa jina la Yesu. Tunavuruga kazi zao, tunavuruga mipango yao. Mungu akupe kushinda, Mungu akupe utukufu, Mungu akupe wepesi katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na akutende mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Umebarikiwa na ujumbe huu na maombi haya. Unatamani uendelee kupokea maombi mengine kila ninapotoa, basi nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unasikia ndani ya moyo wako kuachilia sadaka yako ya hiari kwa ajili ya maombi, basi unaweza kuachilia sadaka yako kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Namba ya sadaka ya ibada inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia natamani kushirikisha jambo hili. Jumapili hii tutakuwa na ibada maalum ya kugusa maisha ya wahitaji. Uko na sadaka yako, una nguo, una chakula, una chochote kile, una Biblia, una vifaa vya shule, unatamani nawe viweze kufika kwa ajili ya wahitaji, basi Jumapili tutakuwa na wahitaji ambao tunatamani tuguse maisha yao. Unaweza kushiriki pamoja nasi kwa namba inaonekana kwa skrini yako ili kupata muongozo na utaratibu mzuri ambao tumeuweka. Mungu akubariki na akutie nguvu. Usiku ukawe wa baraka, usiku ukawe wa neema, ukauone mkono wa Mungu katika maisha yako. Ubarikiwe